Itatumia mfumo mpya wa kuwasajili watoto wanaozaliwa na kuondokea mfumo wa awali wa kuwasajili Wakenya. Na katibu katika Wizara ya Masuala ya Kigeni anayeshughulikia usajili wa watu Profesa Julius Bitok amesema Wakenya watapata nambari mpya usajili na kuonekana kurejesha iliyokuwa huduma namba. Bitok anasema Wakenya watafaidika tu na utumizi huo wa nambari spesheli ya kuwajua na kuwafahamu Wakenya itwao UPI. Bitok ameongeza kusema kuwa Wakenya milioni 37 walipata huduma namba na Wakenya watahitajika kujiandikisha upya.
UPI, Unique Personal Identifier, is a unique number that we give to newborns, that we are planning to roll out to newborns. And that number does not change. It's the same number that will follow you throughout your life. During the registration in 2019, the NIMS or Huduma Number team, multi-agency team, registered 37 million persons in Kenya. In NRB, we have 31.5 million entries of adults above the age of 18. So what we are doing now, and we have given ourselves timeline, is to be able to compare the two databases and create one singular master database, what we are calling National Population Register, that we shall be able to use for all the services that we are going to offer.